Akitembea bustanini wakati wa jua kufanyaje?
Kupunga.
Kupunga.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Asifanyaje? Yaani kabla ya dhambi, sasa hapo ni dhambi imeingia, lakini tunapewa tu kidogo kabla ya dhambi ni kwamba Mungu alikuwa anakuja. Yaani Mungu alikuwa anamfuata mwanadamu alipo. Unasikia sauti ya Mungu akitembea. Wangapi washawahi kusikia sauti ya Mungu akitembea? Wangapi washawahi kusikia sauti ya Mungu akitembea? Mimi mwenyewe niliye hapa sijawahi kusikia. Ngoja ni mwingine labda kama kuna yupo. Haya, wangapi washawahi kusikia sauti ya Mungu ikiongea? Maana kuna wenzetu wengi huwa wanasikiaga sauti za Mungu kila siku. Sasa sijui kama huku Itigi wapo. Ngapi washawahi kusikia sauti ya Mungu? Dhambi ilipoingia ukuta ukatengenezeka. Ukuta umetengenezeka, lakini bado Mungu anatamani awafikie watu wake. Lakini atawafikiaje? Maana hawezi kuja tena karibu. Hawezi kuonekana tena. Kwa nini hawezi kuonekana tena wakati zamani alikuwa anaweza kuonekana? Tunaona ni kwa sababu kuna shida imeingia katika dunia yetu. Na kwa kuwa shida imeingia, Mungu ni kana kwamba anakuwa mbali kidogo. Na ndio maana analeta swala linalosema unabii. Unabii ni kitu gani? Watu wa Bwana, nina changamoto moja. Kila mtu ana karama yake. Pastor Ayubu ana karama yake. Ila mimi karibu kote huwa ni kama nahubiri, kama nafundisha. Kwa hiyo tuvumiliane. Wakati mwingine ni kama vile tunafokeana, lakini ndio tunaenda. Kila mtu na karama yake. Unabii ni kitu gani? Hesabu sura ya 12 fungu la 6 inasemaje?
Hesabu sura ya 12 fungu la 16.
Fungu la 16 inasema, aki
Neno la Mungu linasema ya kwamba baada ya hayo watu wakasafiri kutoka Haserothi.
Nikikuuliza hiyo ni Hesabu 12 fungu la 6. Hesabu.
Hesabu 12 fungu la 6. Kisha akawaambia,
Nitadaiwa nilichokula kwamba ninaanza kuambia watu vitu ambavyo havipo. Nimesema 12 fungu la 6.
12 fungu la 6 kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Inasema, kisha akawaambia, sikiliza enyi watu wa Itigi maneno yangu.
Akiwapo nabii kati yenu,
Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
nitajifunua. Tofauti na kule Edeni ambako Mungu alikuwa anajifunua waziwazi, dhambi ilipoingia imetengeneza ukuta. Mimi Bwana, kwa sababu ninawapenda watu wa Itigi, nitajifunua kwa njia ya nini?
Maono.
Maono. Alafu pia na nini?
Nitasema naye katika ndoto.
Nitasema naye katika ndoto. Kwa sababu Mungu anatamani kuwafikia watu wake, ametafuta kila njia ili awe karibu. Kwa hiyo unabii kiufupi kabisa ni Mungu anavyojifunua kwa mwanadamu. Ndio maana hapo, hebu acha kuzungumzia habari za sanamu ya Nebukadneza kwanza, au wasikuumize kichwa. Habari sijui ya wanyama, sijui mnyama alitoka baharini, hiyo acha kwanza. Ila naomba ujue jambo la kwanza, unabii ni Mungu anavyojifunua kwa mwanadamu. Ndio unabii. Sasa Mungu anajifunua katika njia nyingi zifuatazo. Namba 1, Mungu anajifunua katika mazingira. Kwa hiyo utakuja kuona unabii ni wa namna nyingi nyingi sana. Ili ujue kwanza kama Mungu anajifunua kwangu mimi na kwako wewe ni kwa kusudi moja la wokovu. Sasa yule mtu anayekuambia anaitwa nabii, alafu anaanza kukuambia bwana, unajua nyumbani Nimeonyeshwa na Roho kwamba wewe ulitaka kuvaa gauni la njano lakini ukakumbuka ni makambi ukavaa la kijani. Huyo sio nabii. Maana Mungu hashughuliki na magauni ya watu. Sijui tunaelewana jamani? Mungu hashughuliki kwamba kusema kwamba wewe jirani yako alifanya moja mbili. Huyo ni mganga wa kienyeji aliyevaa suti. Sijui tunaelewana? Tunaelewana watu wa Bwana? Kwa hiyo sije kasema nabii na Mungu anapojifunua ni kwa ajili ya kukuponya wewe na kuniponya mimi. Kuna kaklipu fulani nikaja kukaangalia, nilishangaa sana. Nilishangaa kaklipu hapo. Nabii akaita watu kwa ajili ya kuwa, nadhani uende mshaikuona. Akaita watu kwa ajili ya kuwatafsiria na kuwaambia mambo yatakayotokea. Akaja mama mmoja. Mama akasema, unaona nini juu ya familia yangu? Hebu niambie mimi. Sijui ilikuwa ni mwaka gani, ilikuwa sijui mwezi wa ngapi, lakini niliangalia kama miezi ya Januari hivi. Akamwambia tarehe 6 mwezi wa 11 mume wako atapata ajali na hiyo ajali itamuua. Hapo mama akasema nisaidie sasa, nisaidie. Akamwambia sasa nataka nikusaidie, njoo nikusaidie. Akamshika kichwa akapulia. Yule mama akafanyaje? Chini. Swali langu ni kwamba huyu mama anahusikaje na ajali ya mume wake? Sijui tuko pamoja hapo jamani. Ambaye anaambiwa kwamba atapata ajali ni mume, hayupo hapo. Ambaye anaangushwa ni nani? Ni mama aliyekuja ku Sijui tunaelewana hapo watu wa Bwana. Enyewe wala msihangaike kusema amina wala nini, kwa sababu nadhani ndio jinsi ilivyo. Ninaelewa tu kwamba msihangaike tu kusema amina. Ila pale mtakapojisikia mnaweza mkasema. Msihangaike, tusiwachoshe watu wa Bwana. Sijui kama tunaelewana jamani. Sasa huyu ana shida gani? Anaanguka mapepo wakati alitaka kujua familia yake itakuwaje. Mungu anajifunua, na anapojifunua ni kwa sababu anataka aniokoe mimi, akuokoe. Njia ya kwanza Mungu anayoitumia ni mazingira. Zaburi 19 fungu la kwanza hadi la 3. Mazingira. Unavyoona hii miti, unavyoona chochote hichi, hivi vyote hivi ni Mungu anajifunua. Zaburi 19 fungu la kwanza hadi la 3.
Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu.
Mbingu zinahubiri. Yaani watu wa Bwana, unabii Mungu anapojifunua ni kwa ajili ya kuhubiri, kujifunua, yani tumtambue atuokoe. Hii unapoona hili anga, unapoona nyota, sio urembo, ni mahubiri yanaendelea. Mungu anajifunua, mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu.
Na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Fungu la pili.
Fungu la pili.
Mchana husemezana na mchana,
Mchana unasemezana na mchana wa kesho.
usiku hutolea usiku maarifa.
Usiku sijui wa jana, sijui tuseme, na unautolea usiku ujao maarifa.
Fungu la tatu.
Fungu la tatu.
Hakuna lugha wala maneno,
Huwezi ukasikia lugha wala maneno.
sauti yao haisikilikani.
Yaani unaona ni kimya kimya, ni shift tu kwa wale watenda kazi. Yaani kimya kimya, unashangaa mchana umeenda, umeenda, kazi ya mchana imeisha, umekuja usiku, kazi ya usiku. Hata kama siku hiyo uwe na furaha, kutakuwa na usiku, kutakuwa na mchana. Siku hiyo uwe na maombolezo na misiba, bado mahubiri yanaendelea, kutakuwa na usiku, kutakuwa na mchana. Hata kama wakati huo basi usingizi umekosekana, umejigeuza kitandani huku ukaenda ukaangalia mapaa, ukahesabu makenchi, ukaangalia aina ya kunguni waliopo na hesabu yao, ukaangalia mbu ni wakubwa, bado kutakuwa na usiku, kutakuwa na mchana. Uko bize, mazingira yako bize katika kuhubiri, yako bize. Mungu anatumia mazingira katika kuhubiri. Matendo sura ya 14 fungu la 14 hadi la 16.
Matendo ile sura ya 14
Fungu la 14 hadi la 17.
fungu la 14 hadi la 17.
Anasema,
Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari,
kuna watu Mitume walifanya muujiza, Barnaba na Paulo wakafanya muujiza kitu fulani hivi, mtu akaponya, wakaanza kuwaletea, wakaenda sehemu wakasema, jamani nyie ndio miungu jamani, nyie ni miungu jamani, pokeeni hizi sadaka. Waliposikia hizo habari kwamba watu wanawaletea sadaka, walipopata habari rarua nguo, hawakuwa wanararua wana nini hapa kifuani hapa walikuwa wanachana tu hapa kifuani kuonyesha kifua kwamba maombolezo.
Walipopata habari, wakararua nguo zao,
Kwa hiyo unaposikia kwenye Biblia anasema ararua, sio kwamba anararua kanzu. Sasa huyo mtu atakuwa na nguo ngapi? Kila siku anararua. Amepata msiba anararua, anaenda huko sehemu anararua. Sasa huyu mtu atakuwa na nguo ngapi watu wa Bwana? Wanararua tu hapa kifuani tu hapa, wanaacha kifua wazi. Wakararua nguo zao, wakasema,
wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano,
wakaenda katika yale makutano waliokuwa wanatolea sadaka, wakapiga kelele ndio, akina Bwana, mbona mnatuletea sadaka?
wakapiga kelele, wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu, hali moja na ninyi,
Sisi nasi tu wanadamu, sisi na ninyi ni kitu kimoja.
Twawahubiri habari njema,
Tunawahubiri habari njema
ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili,
ili mgeuke na kuacha mambo ya ubatili
na kumwelekea Mungu aliye hai,
na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba hizi mbingu nazoziona na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, zamani zilizopita
aliyeumba mbingu na nchi, na bahari, na vitu vyote vilivyomo, ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote,
kwa sababu mlimwacha akawaacha muendelee na safari, waende katika njia mnazozitaka.
waende katika njia zao wenyewe, 17.
Lakini ukisikia lakini manake ni kweli ameacha, lakini kuna namna.
Lakini
Lakini
hakujiacha pasipo ushuhuda.
Usianze kunyoshea watu kwamba hawa wamelaaniwa watachomwa moto. Mungu popote yuko kazini anajifunua. Hakujiacha kwa wale wengine pasipo au unabii.
ushuhuda
Aha.
Kwa kuwa alitenda mema,
kwa kuwa alitenda mema,
akiwapeni mvua kutoka mbinguni.
Akiwapa nini?
Mvua.
Mvua, yani mvua inahubiri kutoka mbinguni.
Na nyakati za mavuno,
na nyakati za mavuno,
akiwashibisha mioyo yenu,
akiwashibisha mioyo yenu
chakula na furaha.
Chakula na furaha. Yaani unapoona mwaka huo mvua imenyesha, mtu wa Mungu, ujue Mungu yuko kazini, anahubiri, anatoa unabii. Sijui mmeelewana hapo jamani. Ndio maana zamani zile mvua ikigoma mnaanza kuangalia wazee. Jamani nyewe wale wenye macho mekundu kidogo, jamani wazee, njooni mtusaidie. Mara mnaanza milimani huko, nenda huko milimani kusaidia. Hey, jamani, hey, mvua ije, mvua. Kwa sababu mvua Mungu anaitumia kama kujifunua. Anatumia anga, anatumia miti, anaangalia kila kitu, hata mvua. Nikuja kufuatilia hata kipindi cha Nuhu. Wale watu walioasi kipindi cha Nuhu, wa akili zao zile mpaka zikaenda juu mno, mpaka wakapitiliza wakatenda uovu, ni kwa sababu walipoamua kukaa na kuchunguza wanyama. Yaani walipochunguza wanyama, simba yuko namna gani, mwisho wakasema kwa namna hii hakuna Mungu, akaendelea na uovu wao. Kwa hiyo Mungu jambo la kwanza anatumia mazingira. Namba mbili anatumia malaika. Anatumia nini jamani? Malaika. Malaika. Waibrania 1 fungu la 14.
Kitabu kile cha Waebrania Waebrania 1 mstari wa 14 neno la Mungu linasema ya kwamba,
1 fungu la 14. inasema, je,
hao wote si roho watumikao?
Hao alikuwa anazungumzia malaika hapo, kianzia huko juu mbele, hao wote wanaitwa roho watumikao,
wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu,
wakitumwa kuwahudumia au kuwahudumu wale watakaourithi wokovu. Ndio maana wakati mwingine tuna gari lilikuja, shangaa pikipiki imepita, unaanza kusema machale yalinicheza. Sio machale. Mtu anasema yani machale yalinicheza, nikaona hapa nisipite, kumbe kulikuwa na nyoka. Ni malaika. Watu wanasemaga machale, au huko hayajafika machale. Nywele zilisimama, sijui zilienda wapi. Zilisimama nywele. Nikaona hapa hamna.
Hamna, ni malaika. Sema kwa sababu akili zetu zimebendi hivi, ziko huku. Yaani zinateremka tu kwenye uovu tu. Yaani akili zetu hazijakaaga msawazo. Ndio maana Yesu anatusaidia kwenye hili kambi zikae vizuri. Muda wote ziko hivi. Yaani ukiacha unaporomoka katika uovu. Ndio maana kila kitu tunatafuta namna. Yalikuwa machale. Yaani bahati nzuri. Gari lilikuwa linakuja, bahati nzuri nikaruka likapita. Sio bahati nzuri, ni malaika. Malaika ametumwa kwamba huyu naye bado naona kuna mambo bado anakulaga zaka na sadaka. Hebu msaidie kwanza asije akaenda. Alafu sasa bado akachomwa moto baadaye. Mungu anatuma, hebu kamsaidie huyu kijana wangu, japo bado anakula zaka lakini msaidie tu kwanza aendelee kudunda na maisha nipate kumuokoa. Mungu bado anashughulika na mwanadamu kwa njia ya malaika. Namba 3, maono na mafunuo. Tumeona ile Hesabu 12 fungu la 6 tumeshaiona. Mungu anatumia maono. Kwa sababu gani? Mungu akionekana hapa hakuna anayebaki. Wote nyanga nyanga. Sasa Mungu anatumia njia nyingine ya kutusaidia. Anatumia njia tofauti ambazo anatamani kutuweka karibu. Anatumia maono na ufunuo. Ayubu sura ya 33 fungu la 14 hadi 18. Ayubu 33 14 hadi 18.
Ayubu 33
14 hadi 18.
14 hadi 18, neno la Mungu linasema hivi: Kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Ndiyo. Mungu hunena mara moja.
naam, hata mara ya pili,
Naam. Hata mara ya pili.
ajapokuwa mtu hajali.
Hata kama mtu hajali, Mungu ananena mara ya kwanza, ananena tena mara ya ngapi jamani?
Ya pili.
Mara ya pili. Alafu 15.
15. Katika ndoto, katika maono ya usiku,
Katika ndoto, katika maono ya usiku,
usingizi mzito uajiliapo watu,
wakati usingizi mzito unapoajilia watu, ndipo
katika usingizi kitandani.
Sio ule usingizi wa kushiba. Unaacha yale maono ya kwamba umeshiba. Kuna mtu alishiba siku moja akaja kunipigia simu. Tumepotezana naye muda mrefu kweli. Akaja akatafuta namba huko akaipiga. Akaniambia, bwana, nimekupigia. Unajua kuna watu ambao wenyewe hawanaga hata angalau sasa hichi kitu ni kichungu, lakini sasa hata akiwekea hata maji kidogo uchungu katika hakuna. Yeye ni wa hapa tu. Bwana, nimekupigia. Ndio, niko hapa. Nataka kujua kama bado uko hai. Unataka? Nataka nijue kama uko hai. Nimefurahi kwamba nimesikia sauti yako. Unamaanisha nini? Bwana, nimeota. Nimeota kabisa tulikuwa kwenye msiba wako kabisa. Mimi? Ndio nimetafuta namba yako nijue kwamba umekufa au uko hai bado. Omba rafiki yangu, hilo pepo hilo, wewe unaenda. Kwa hiyo bwana, na mimi maono yangu huwa nikiota lazima iwe kweli. Unajua hii nikiota mimi huwa nikiotaga huwa ni kweli, wewe unaenda. Maana nimeota tuko kwenye msiba wako. Unasikia maono kama hayo? Ilikuwa sijui mwaka juzi huko. Na neema ya Bwana iko mpaka sasa hivi niko hapa. Ningewezaje kuja Itigi sasa kama mambo yangekuwa hivi? Wakati wa usiku, ule usiku usingizi unaojilia, Mungu ndipo anapojifunua. Ndio.
Fungu la 16.
Fungu la 16.
Ndipo huyafunua masikio ya watu
Huyafungua masikio ya watu usiku
na kuyatia muhuri mafundisho yao,
na kuyatia muhuri mafundisho yao,
ili amuondoe mtu katika makusudio yake,
ili amuondoe mtu katika makusudio yake,
na kumfichia mtu kiburi,
na kufanyaje?
Na kumfichia mtu kiburi.
Na kumfichia mtu kiburi.
18.
18.
Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni,
Yeye anazuia nafsi yake isiende shimoni, uhai wake usiangamie kwa upanga.
na uhai wake usiangamie kwa upanga.
Maana ya unabii.
Amen.
Simshaanza kuona kumbe unabii sio kila siku tu nasikia joka akamkasirikia mwanamke, Naye akaenda kufanya vita na uzao wake. Sikiliza unabii jinsi unavyokuwa. Mungu anajifunua. Sasa kama Mungu anajifunua, acha wale manabii ambao wanasema nimeonyeshwa, alafu alichoonyeshwa kinaenda kushoto kabisa. Nimeonyeshwa, unajua wewe usipotoa sadaka sijui mume wako hatakufa. Huo sio unabii, ni uganga wa kienyeji ambao mganga wa kienyeji huo amevaa suti tofauti tu hapo, hana yale manini mekundu. Mungu anapozungumzia unabii, anazungumzia Mungu anajifunua atuokoe. Ndio tutakapofika, hata ukianza kuona yale manyoka usianze kuogopa. Kuna mtu fulani tukawa tunahubiri, najifunza habari za ufunuo haya mambo. Jamani, haya majoka tunajifunza. Mimi niko huko sehemu nyingine, yeye yuko sehemu nyingine huko. Tunajifunza, ni usiku umeenda sasa. Sasa somo limenoga kweli, tunaongea kwa simu. Kumbe mtu wa watu yeye, kumbe tunavyojifunza yeye anataabika huko. Maana yeye yuko peke yake huko, mimi niko peke yangu huko. Usiku umeenda, tunaendelea. Yeye fungua hapa. Yeye ili joka lilikuwa na mapembe haya. Ilipofika wakati akasema, Bwana, huku nilipo ni joto kali. Sasa nataka nikaoge, lakini sasa umeniambia habari za mapembe 10 na mavichwa 7, naogopa. Sasa cha kufanya naenda bafuni, usikate simu. Mtu wa Mungu, nilifanya uinjilisti mpaka bafuni. Nilifanya uinjilisti mpaka bafuni. Ushawahi kufanya uinjilisti bafuni? Mtu anaongea hapo, sio kwamba mnaongea, hey, nakupenda na wewe nakupenda pia. Hamna. Unamtia moyo tu, usiogope, Yesu yuko pamoja na wewe. Usiogope. Na huko anaoga. Hey, usikate simu. Yasije akanijia yale ulioniambia mawanyama. Alipomaliza ndo amekata, akasema sasa unaweza ukakata, maana nishajifunika na shuka tayari, milango nimefunga. Watu ukisikia mawanyama hayo sasa watu wanashtuka kwamba jamani kuna vitu. Sasa unabii sio tu huko. Unaanza kuona kwamba Mungu anatamani atuokoe, na ndio maana anatumia unabii, anatumia maono hayo. Hosea 12 fungu la 10. Hosea sura ya 12 fungu la 10.
Hosea sura ya 12 fungu la 10.
Inasema,
Neno la Mungu linasema hivi: tena nimenena na hao manabii,
Tena nimenena na hao manabii,
nami nimeongeza maono,
nami nimeongeza maono,
na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Nimetumia mifano. Kwa hiyo tutakapofika kwa habari za sanamu na kila kitu, usianze kuogopa. Na ndio maana watu wa Bwana, wakati mwingine pia tunapohubiri tunaishiaga tu Nebukadneza, na unasikia sanamu ile ilikuwa inamaanisha sijui kichwa chake nini cha dhahabu, Babeli, kifua na nini, sijui Medi na Uajemi, sijui Yunani, ni Rumi. Ukitoka hapo nasema yani leo tumejifunza unabii. Hamna. Yani huko bado. Hayo ukishajua kulikuwa na Babeli, kulikuwa sijui na Umedi na Uajemi, haya inakusaidia nini kwenda mbinguni? Sawa, sijui tunaelewana au hapa watu hatuelewani kidogo. Ukienda kwenye Daniel ukajifunza sanamu ile ya Nebukadneza, ukajifunza kwamba ilikuwa na madini mbalimbali, ukasikia kichwa cha dhahabu, mikono sijui na kifua cha fedha, kiuno sijui cha shaba, miguu sijui ya chuma, alafu nyayo za miguu mchanganyiko wa chuma na udongo. Hayo ukaishia hapo ukajua haya itakusaidia nini kwenye wokovu? Utaishia hapo na kuanza kuwatambishia huko huko. Ngoja nikufunulie Biblia. Mungu amesema katika Daniel, kifua cha nini, sijui ni nini. Sasa hivi tuko kwenye nini? 666 inakuja. Mtu anatishika na kupata pressure, lakini bado hujampa. Haya sasa yananisaidiaje kwenye wokovu? Wiki hii tunatamani twende hapo. Ila kwanza leo tunaweka msingi. Mungu anajifunua kwenye maono, anatumia mifano pia. Namba 4. Sijui ndo mimi tu niliyefika namba 4 au tuko pamoja? Wote tumefika namba 4 au wengine ndo bado wanataka kuanza namba 1? Sawa, hata msiponijibu sawa. Nishaambiwa na Pastor Ngoe, yeye ndo anayowezea. Hamna shida. Dada, kipindi changu kikimalizika ninyoshee tu nikakae. Maana watu hawataki kunijibu. Nitawafanyaje mimi?
Namba 4, dhamiri. Dhamiri. Kuna swali ambalo huwa tunajiuliza sana. Hivi wale watu kipindi bado hatujaletewa hata Biblia, wale watu wa zamani wale, Yesu akija atawaokoa, watachukuliwa, wataenda mbinguni? Wale watu wa zamani wale waliokuwa wanaabudu kwenye milima kabla ukoloni haujaja, je, wataenda wapi? Ndio tunakuja kwenye swala linaitwa dhamiri. Maana Mungu hajawahi kunyamaza kipindi chote tangu dunia iumbwe. Amefikia kila mtu. Kila mtu amefikiwa. Yaani ni hivi, huyu mtu hajui kwamba hii Biblia hata inasemagaje, haijui. Hajui kama inafunguliwa kushoto au kulia, hajui. Lakini akawa amekosea, sio kwa sababu ya kutojua Biblia. Atapotea, ataangamia, lakini bila kutumia Biblia. Ngoja tuendelee, maana sijui hata kama nimeeleweka. Maana mimi mwenyewe najitafuta kama nimeelewa ninachokisema au vipi. Hebu tuendelee kidogo.
Na wote waliokosa,
wote waliokosa, wenye sheria
wenye sheria watahukumiwa kwa sheria.
Mungu atatumia pia sheria. Ndio uone hapo, sio kila mtu atahukumiwa kwa Biblia. Kuna makundi mawili. Kuna wapo ambao wenyewe wa mwenzangu na mimi wenyewe bila Biblia. Wewe njoni hapa wa milimani na matambiko ya wapi hapa, panga mstari. Na nyie wa makambi na sabato na nini hapa. Kwa hiyo kuna makundi mawili. Kwa hiyo hawa watahukumiwa pasipo sheria, Mungu anakuwa na namna yake, na hawa wasio na wenye sheria waliokuwa na Biblia watahukumiwa kwa njia yenyewe. Kwa namna gani?
13.
13.
Kwa sababu sio wale waisikiao sheria,
sio wao waisikiao sheria,
walio wenye haki mbele za Mungu,
sio wale wanaosikiliza tu neno. Kwa hiyo sio nyie, ni mimi. Nisije nikasema kwa sababu nimehudhuria kambi na kuna yuko kule hata kambi hajui, yuko kilabuni, huyo tayari ashapotea. Hapana. Umeambiwa hivi na sio nyie, najisahau. Mimi nimeambiwa hivi kuja hapa nikasikiliza neno lakini sijalitendea kazi, sio kwamba deti naenda mbinguni.
Bali ni wale waitendao sheria,
bali ni wale wanaotenda kinachosemwa,
watakaohesabiwa haki.
Watakaohesabiwa haki. Ndio.
14.
14, tuelezee vizuri hapo.
Kwa maana watu wa mataifa,
kwa maana watu wa mataifa wale wasio na sheria wale
wasio na sheria, wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati,
kwa sababu hata waliokuwa wanaabudia kwenye milima walikuwa wanajua kuiba ni dhambi. Sio dhambi, lakini kwenye mila zao kuiba kichukua cha mtu ni kosa kimila. Tuko pamoja jamani? Wanajua kabisa kwamba kutoheshimu mkubwa ni kukosea, ataadhibiwa. Kwa hiyo walikuwa wanajua hata kabla ya Biblia.
Hao wasio na sheria,
hao wasio na sheria
wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe.
Kwa hiyo wanapofanya yaliyofaa kwamba jamani, katika jamii yetu wizi ni mbaya, na huyo mtu akafa akijua kwamba wizi ni mbaya, Yesu akija anachukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu hata kama alikuwa hajui neno, hajui Sabato, lakini bado akawa anajua wizi ni mbaya, kuiba hivi, kufanya hivi ni kubaya, huyo tayari atafaa kwa ajili ya uzima wa milele. Bado anaendelea kuelezea.
15.
15, sikiliza vizuri hapo.
Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao.
Hao waionyesha kazi ya Torati ambayo Biblia, ambayo imeandikwa wapi?
Mioyoni
mwao. Alafu
dhamiri yao ikiwashuhudia.
Dhamiri yao ikiwashuhudia ndani ya moyo, na mawazo yao yakifanyaje?
na mawazo yao, yenyewe kwa yenyewe, Yenyewe kwa yenyewe, Yakiwashitaki au kuwatetea.
yakifanyaje sasa? Au kuwatetea wenyewe. Watu wa Bwana, sijui tunaelewana hapo. Nimeambiwa huwa napitiwa naanza kuhubiri, kumbe natakiwa kufundisha. Nyie tuchukue tu yote. Tuchukue tu yote. Kwa hiyo moyoni Bado Mungu anajifunua. Angalia Mungu anavyopambana, anatumia kila njia ili Mungu ajifunue kwa watu wake. Namba inayofuata ni namba ngapi? Namba 5. Yesu Kristo. Kabla muda haujaisha, Yesu Kristo. Yohana 1 fungu la 18.
Yohana sura ya kwanza fungu la 18.
Yesu Kristo pia ni mojawapo ya njia Mungu anazozitumia kujifunua. Ndiyo.
Yohana 1:18, neno la Mungu linasema ya kwamba
linasema
hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote.
Mungu mwana pekee.
Mungu mwana pekee Aliye katika kifua cha Baba.
aliye katika kifua cha Baba. Huyu ndiye aliyemfunua.
Huyo ndiye aliyemfunua. Mungu amefunuliwa kupitia kwa Yesu.
Amen.
Waibrania 1 fungu la kwanza hadi la 3.
Kitabu kile cha Waebrania sura ya kwanza
fungu la kwanza hadi la 3.
Fungu la kwanza hadi la 3.
Naam. Ila wewe utasoma tu mpaka la pili kwa sababu ya muda, ila utaandika tu fungu mpaka la 3.
Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu.
ndio Sikiliza vizuri, ambaye zamani huko alisema kupitia manabii baba zetu.
Na alisema na baba zetu katika manabii.
Katika manabii huko zamani.
Kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana.
Mwisho wa siku hizi za kwetu za makambi kama haya amemtumia mwana
aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
Aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
Tena kwa yeye.
Tena kwa yeye Aliufanya ulimwengu.
aliufanya ulimwengu.
Mungu anatumia njia ya Yesu. Njia ya sita, kwa mimi nitaishia kwenye njia ya sita. Njia ya sita ni Biblia. Mungu anapitia neno katika kujifunua. Sasa wiki hii ndio tutakapoangalia Biblia. Kwa hiyo hadi hapo sasa hivi watu wa Bwana, ukisikia tunasema unabii, usianze kusema utabiri. Tofautisha kati ya unabii na utabiri. Unabii ni Mungu anavyojifunua. Tusiangalie unabii kama kubeti. Acha hiyo ya kupiga kamari. Hiyo ni kubashiri na kutabiri. Unabii, Mungu anajifunua kuanzia sasa hivi na kuendelea, ambayo tutakuja kuona sasa. Sasa unabii mkubwa katika haya yote yamejumuishwa katika neno, ambayo wiki hii sasa tutaangalia Biblia jinsi inavyosema, namna ilivyojifunua. Ndio maana unapoona hayo yote ujue Mungu tu anataka tu atukaribishe karibu. Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 19.
Anasema ya kwamba
Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 19.
Anasema ya kwamba nasi tuna neno lile neno la unabii lililo imara zaidi.
anasema Lile neno la unabii lililo imara zaidi,
ambalo mkiliangalia,
hili tukiliangalia
kama taa ing'aayo mahali penye giza.
Usione TANESCO wamefika sehemu yote mbinguni. Niliwaambia na asubuhi. Unajua uzuri wake masomo yangu, ashukuriwe Mungu kupitia kwa pastor ashukuriwe Mungu kupitia kwa Pastor Ngoe kwamba ameniwekea kipindi cha unabii lakini na mafundisho makuu, na yanaendana. Unabii na mafundisho makuu ni kama yanaendana kwenye kambi la mwaka huu. Kwamba tuliona asubuhi, usione mambo yanaenda vizuri TANESCO au smartphone kule mbinguni, wakiangalia duniani wanaona ni giza. Hata kama ukiona kuna umeme kila sehemu, TANESCO imewaka. Mbinguni wakiangalia chini duniani giza. Giza kabisa, totoro kabisa. Hata kama ufunge mataa kiasi gani, huko huko mbinguni wakiangalia giza, hawaoni kitu, giza kabisa la kiroho. Sasa anasema tuna lile neno la unabii lililo imara ambalo tukifanyaje?
Tukiliangalia,
tukiliangalia hili
kama taa ing'aayo mahali penye giza.
Kwa sababu Mungu anajifunua, kumekuwa na giza. Wewe angalia majanga na majanga, kila kitu, mambo ni magumu. Yaani Mafundisho ya uongo, uovu unavyozidi kupanda, mambo machafu yanavyozidi kuendelea, dunia imejawa giza la kiroho. Kuna kataa kanakomulika ambako kanatangaza kwamba kuna nuru sehemu ambako kuna giza kama hili. Tunafanyaje sasa?
Wafanya vyema.
Tukiangalia Biblia ambayo ni unabii ulio imara, tunafanya vyema
mpaka kutakapopambazuka,
mpaka kutakapopambazuka kule,
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu.
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu. Sasa watu wa Bwana, ni kweli tuna mazingira tumeona. Ni kweli Mungu anatumia malaika. Ni kweli Mungu anatumia sijui habari za dhamiri. Mungu ni kweli anatumia habari za Yesu. Mungu anatumia njia nyingi, lakini yote yamejumlishwa kwenye neno lake. Kwamba hiyo ukiliangalia hili neno, hauna haja ya kwenda sijui kwa nabii nani nani. Achana na hayo mambo. Ni hapa kwenye hili neno. Utakuja kuona kwamba manabii hawapo kwa ajili ya uponyaji. Hii mmenielewa? Naomba nirudie. Mungu hajaweka unabii kwa ajili ya watu kuponywa. Mwinjilisti Amina, naomba tu niongee na wewe angalau, maana wewe unaweza ukanielewa. Mungu hajaweka manabii kwa ajili ya kuponywa magonjwa. Sawa mwinjilisti? Wewe angalau maana hawa watu naona sisi washanichukia tayari, yaani mimi hata sielewi. Tayari nije kupata sehemu na kwa Pastor Ngoyo, mnaendagaje? Maana mnaniangalia watu wa Bwana. Hakuna tabasamu, hakuna kununa. Yaani wanakuangalia watu wa Bwana. Unasemaje? Kwa hiyo sasa unashangaa kila sasa hivi manabii, kila nabii anapokuja anakuambia kutakuwa na miujiza na uponyaji. Mungu hajaweka karama hii ya unabii ili watu waponywe, ili watu sijui waponywe magonjwa sijui manini. Ni kwa ajili ya watu waokolewe. Sijui tumeelewana jamani? Kwa sababu kama uponyaji kuna hospitali. Mungu ameweka hospitali zipo. Wakati mwingine hata wachungaji hawa pia wanaweza wakaomba Bwana akasikia. Hata na wewe pia unaweza ukaomba Bwana akasikia. Lakini sasa hivi manabii, yani manabii na uponyaji imekuwa pacha. Kwenye Biblia haiko hivyo. Kote Mungu anajifunua kwa ajili ya roho. Mungu anataka atuokoe. Sasa hili neno linapokuja watu wa Bwana, linakuja linatuambia ule kila mtu akipata nakala yake pale, ule ndo unabii wenyewe, kwamba sehemu iliyojaa ukisoma Biblia taratibu na kuelewa unapata mambo ambayo yanaweza yakatufunua sana. Sasa tumeona unabii jinsi ulivyo. Sasa tunatakiwa tujue kuna aina mbili za unabii. Kuna aina ngapi jamani? Mbili za unabii. Sasa hizi aina mbili za unabii tunatakiwa tuzielewe vizuri, ili sasa isije ikatokea mkanganyiko. Kwa hiyo unaposoma Biblia ujue kuna unabii wa sasa na unabii wa wakati ule, sijui niseme unabii wa wakati ule na unabii wa sasa hivi. Sehemu nyingi sana ukisoma usije ukachukua Biblia haisomwagi kwamba unachukua kila kilichoandikwa ndo unalikichukua hapo hapo. Biblia haisomwi hivyo watu wa Bwana. Huu nabii. Kwanza unatakiwa ujue kwamba hivi Yesu anaposema maneno haya, je, ningekuwa kipindi hicho ningeelewaje? Alafu sasa hivi sasa ndo kwa kipindi hichi tunaelewaje? Kwa hiyo sio kila kitu kilichoandikwa hapa basi ndo kiko hivyo, ndo tayari. Hebu naomba hii usiandike kwanza mpaka niwe na uhakika. Hebu naomba usome Isaya 49 fungu la 20. Usiandike kwanza, nimeonya mbele.
Isaya 49 fungu lile la 20.
fungu la 20, nione Anasema
neno la Mungu linasema ya kwamba watoto ulionyang'anywa watasema masikioni mwako, mahali hapa ni pembamba.
Hiyo iache kwanza, tutakuja kusoma wakati mwingine. Ila ninaomba niwaambie kuna unabii wa sasa hivi na unabii ujao. Mfano, Ili ujue sasa kwamba kuna maneno ambayo yanatakiwa yawe ya wakati huo na ya wakati ujao, inabidi uelewe. Naomba tu tutoe mfano katika Timotheo wa kwanza 5 fungu la 23. Hebu soma hapo.
Timotheo wa kwanza
5 fungu la 23.
5 fungu la 23. Neno la Mungu linasema hivi: Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako, na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara.
Linasemaje? Kwa ajili ya tumbo lako Sasa mtu akisoma unaona. Kwa hiyo tokea sasa hivi usinywe maji tu, tumia na nini kidogo? Mvinyo na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tumeshajifunza unabii ni Mungu anajifunua, ni neno hili. Kwa hiyo sasa unaenda kwamba Mungu amesema tutumie mvinyo kidogo na yale magonjwa yanayotupata mara kwa mara unatumia. Natakiwa nijue kwamba zamani hizo kwa nini ilikuwa inazungumziwa hivyo na huu mvinyo ulikuwa ni wa namna gani? Nisije nikauleta sasa hivi hapa kwamba nikatumia. Kesho nikija tutakuja kuangalia kuna mafungu ambayo wakati mwingine yanatutatiza. Naomba niambie kwamba nimebakisha dakika ngapi? Basi ngoja nisiendelee zaidi katika hayo ambayo nitaka kuyasema. Ninaomba niishie kwa maneno haya ya kwamba watu wa Bwana, huu ulikuwa ni utangulizi siku ya leo. Tutakapoanza, ni kweli tutajifunza habari za Danieli na ile sanamu, tutajifunza habari za wale wanyama. Akili zetu zisiishie kwenye wanyama. Haitoshi kukariri kwamba mnyama wa kwanza alikuwa kama simba mwenye mabawa mawili. Haitakusaidia popote na haitanisaidia popote. Nikishajua simba mwenye mabawa itanisaidia ni? Haya, mnyama wa pili alikuwa ni kama dubu, ameinuliwa upande mmoja na mdomoni ana mifupa mitatu. Haya, ukishajua kwamba hiyo mifupa mitatu sijui ilikuwa ni Misri, Lydia na Babeli. Nikishajua itanisaidia nini? Mnyama wa tatu yeye alikuwa na mabawa manne na vichwa vinne, nani? Ni kama chui. Aha, inanisaidia nini? Mnyama wa tano alikuwa ni mnyama wa kutisha mno, alikuwa anakula na kusaga kwa chuma. Hawa kwanza ni nani? Ni kama ni Babeli, wa pili Umedi na Wajemi, wa tatu ni Uyunani, nne ni Rumi. Baada hapo inanisaidia nini? Kama sio kuanza kuangalia. Unaona ile pembe ndogo iliyosema ni hao hapo. Hao hapo ndo pembe ndogo hao. Wewe hapo ukiona hivi mwisho wa siku unaanza kusema nisishiriki na huu ni pembe ndogo hii, ni wale waliosemwa katika unabii. Hamna. Kwa hiyo naomba tujiandae, tusiye tukakimbia, maana hichi kipindi kimekuwa ni cha kukimbia. Mtu akisikia unabii anasema yala, sijui nitaelewa, mambo ni magumu, maana kuna mahesabu humo ndani. Siku moja sasa na mwaka hivi. Sasa wewe mwenyewe ni shahidi, tangu yajua hayo yamekusaidiaje kiroho? Zaidi ya mimi na wewe tu kuanza kuwahukumu watu kwa sababu hawajui unabii sana. Mungu atusaidie watu wa Bwana, atusaidie tuandae akili zetu tujue. Naomba utoke na jambo moja. Naamini pia hata hawa mapresenter wetu wazuri hawa wanaofanya vizuri kabisa hapa, wanapresent vizuri kabisa, watarudia nadhani kwamba ujue unabii. Ukisikia unabii ni Mungu anajifunua kama alivyojifunua Eden. Tuko pamoja jamani? Yaani ukisikia tu unabii ujue ni Mungu anatembea kwenye bustani kama Adamu alivyomsikia, anatamani aingie kwenye moyo wako. Mungu atubariki, tusimame tuweze kuomba. Baba wa mbinguni, tumesimama kukuheshimu wewe kwa jinsi ambavyo kwa kweli umetumia kila gharama na kila njia kutufikia sisi wanadamu. Baba wa mbinguni, nakuomba Bwana ukatusaidie tukuelewe. Na kusihi Mungu wa mbinguni, fungua akili zetu na bongo zetu tukapate kujua namna unavyotuhangaikia sisi ili tuweze kuokolewa.
Neema yako yatosha. Asante kwa kuwa umesikia. Tunaomba yote ni kwa jina la Yesu, amen.
Nalitamani waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Tumepata kujifunza mafundisho ya unabii ambayo yanatusogeza miguuni pa Yesu, na ndivyo kanisa langu hufanya kila wakati tunapokutana katika vipindi vya makambi. Fideli, una kipi cha kutuambia?
Na mimi binafsi nilijua mwanzoni unabii, ukitajwa unabii ni Danieli amefanyeje, mnyama akawaje, meno 7 sijui meno 3. Kwa hiyo leo nimepata unabii mwepesi ambao naweza nikamwelezea rafiki yangu naye tukapata kujifunza pamoja.
Kumbe sasa hatutakimbia vipindi vya unabii bali tutasogea pamoja. Mnasemaje kwa vipindi vya unabii? Mnasemaje kwa vipindi vya unabii? Bwana Yesu asifiwe. Napenda kutoa tangazo kwa muda huu sasa tunaenda katika vipindi vya mgawanyiko kama tulivyozoea. Ni vipindi ambavyo tunaenda kujifunza habari za ndoa kwa ambao tupo kwenye ndoa na ambao bado wanajua wanachoenda kujifunza huko. Migawanyiko yetu itakuwa kama kawaida ilivyopangwa, na baada ya migawanyiko mashemasi wote, washemasi wakuu wote, mtaomba kuonana na mchungaji pale kwenye mti. Fedali, karibu.
Asante. Baada ya hayo, nipende tu kukukumbusha kwamba vipindi vyetu vitaendelea vya mgawanyiko kama asubuhi, na nipende tu kuwaweka sawa wale ambao huenda hawakuhudhuria asubuhi, ni kwamba tuna madarasa ya ndoa changa, umri kuanzia miezi 0 mpaka miaka 10, lakini ndoa kongwe miaka 10 na kuendelea. Hata kama umefikisha miaka 100 kwenye ndoa, darasa hilo linakuhusu. Lakini vijana kuanzia miaka 23 na umri ambao umekataa kuoa utakuwa huko kwenye darasa. Lakini mabalozi kuanzia miaka 16 mpaka miaka 22 mtakuwa chini ya mwinjilisti Amina, mtakaa pale nyuma ya meza yake ya vitabu na mtajifunza, naamini mtabarikiwa.
Umechukua namba?
Nitachukua.
Amina. Ubarikiwe na Bwana.
Amen. Na kwa muda huu sasa niwakaribishe tusimame tupate ombi, tutakuwa tukigawanyika.